Na mtazamaji wa Kenya 54 News, aliyekuwa CEO wa IEBC hapa nchini Kenya, Ezra Chiloba, mwaka wa 2018 alifutwa kazi kama director wa IEBC hapa nchini Kenya, na mwaka wa 2022 alipata kazi tena na kuajiriwa kama Director of Communication Authority hapa nchini Kenya. Na habari hapo jana zimechipuka kwamba ameweza kufutwa tena kutoka kwa Communication Authority of Kenya baada ya mkutano ambao ulifanyika na Board of Communication Authority hapa nchini Kenya. Na hizi habari zilithibitishwa na Mary Mungai ambaye alisema ya kwamba sasa Ezra Chiloba hafanyi kazi tena ndani ya Communication Authority hapa nchini Kenya, na wakaweza kupatia hiyo kazi mtu mwingine ambaye atakuwa anashikilia kabla hawajapata mtu ambaye atamreplace Ezra Chiloba. Na Christopher Wambua alikuwa appointed kama ambaye sasa atakuwa anashikilia ile nafasi ya Director of Communication Authority hapa nchini Kenya, wakiendelea kutafuta mtu mwingine ambaye atakuwa anachukua ule uongozi kutoka kwa Ezra Chiloba. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.